This is to a large extent contributed to by poor infrastructure, making it difficult for farmers to access market in good time, poor storage and mishandling of food after harvesting, lack of cold chains and minimal investment in value addition of different agricultural products. Year in, year out, farmers helplessly watch their produce rot in farms and sometimes eaten by livestock.
Huyu ndio mkasa ule sasa tuko nao wa mkulima wa maembe. Kilio kile tulicho nao ni maembe imeozea kwa mashamba yetu. Unajua maembe sio sukari. Ati unaweka kwa ikikosa kununuliwa leo, kesho itaweza itakuweko. Maembe ikiiva kesho yake ni kuanguka. Na vile ilikuwa imezaa, ilipoanza kuanguka ilikuwa tu ukija unaangalia, ukiangalia hivi tu pressure inaanza kupanda. Tumejaribu kupea ng'ombe zetu na kondoo. Ng'ombe wangu hata walikuwa ni kama sasa zilikuwa ni kama sherehe kwao. Ng'ombe nilikuwa nimefanya nimeweka traps. Ng'ombe ndio walikuwa sasa wanakula hayo maembe. Ile imebaki ndio nimejaribu kutupa kwa vichaka nikose kuiona, lakini bado nimeshindwa. Ndio hizi sasa unaona bado ninaendelea. Na ndio nilikuwa tu nachukuanga natupa tu.
Ukitembea kwa hii shamba yangu utalia. Maembe yalimwagika in terms of tons. 100. If I can give you a rough estimate, one mango tree can give 1,000 plus fruits. Na hizi zinatoa hadi 1500 because zimekomaa. If you can barely buy one piece of mango na 10 shillings, that is times 100. No, times one plant. Let's say a rough estimate ya 1,000 fruits times 10, that is 10,000.
10,000.
Times 100 trees, that's a million. Sikupata hata 100,000.
Soko haijakuwa mzuri sana, imekuwa tu on and off, on and off. Sometimes iko juu, sometimes it's very low. Sometimes you waste a lot of crops because hakuna mtu anakuja in between. You have planted a lot of cabbages, a lot of broccolis, a lot of cauliflowers, but you find there's nobody coming to ask or to sell them to. So you find that most of these crops go to waste. Sometimes we just leave them and they become manure in the farm. So you replant again.
This has been the norm in Kenya's food production. However, the young people are stepping in, and through value addition, they are adding creativity to food that would otherwise go to waste. Our youth today is a perfect example of the importance of value addition in agriculture.
The whole reason as to why we are here is to follow the journey of a very young lady ambaye anakuja hapa Marikiti several times in a week. Ananunua the overripe fruits, yani those fruits that you will not normally buy on a normal day. Yeye anakuja ananunua, anaenda anatengeneza beauty products, and also she's making snacks out of overripe fruits. Now remember, here in Kenya, one of the biggest challenges that we are facing in the agricultural sector is we are losing about 40% of the farmers' produce. Yani inaoza, inaharibika, inakosa mtu wa kununua, but she's making sure that we are not wasting as much food. So tutaanza safari hapa Marikiti, tununue different fruits, tuende kwa factory and we follow the whole journey through. Once again, thank you so much for joining us. My name is Violeta Ngina, or the International Mkulima. Hello. How are you?
Hi.
I'm trying to make sure nisikanyage chakula. We're in the market.
Yes.
How are you?
I'm good. You?
Good to see you.
Good to see you too.
Mkulima kwa ubora wake.
Ukulima kwa ubora wake.
How are you?
I'm so good.
Leo nilisema lazima nitakufuata tuanze hii safari. Nasikia unaendanga Marikiti, imebidi nikuje hapa Marikiti. So thank you for welcoming us here.
Karibu sana.
And I'd just like for you to start by telling us, wewe unakuja Marikiti mara ngapi and how do you handle this place? There's a lot of movement, a lot of traffic, a lot of chaos in a good way. So how is it like for you being here na umeanza kukuja hapa at what point in your life?
So being in Marikiti Market iko sawa sana kwa sababu these are people you interact with at the same level and they're very friendly and loving. They're chaotic, yes, but you get to love the chaos. Nimekuwa nikikuja hapa since 2024.
Just coming in, taking overripes, going and drying them. I have a variety of people I work with here. So we dry avocados for oil, and then we dry things like apples, where we get snacks from them, and things like grapes.
Right.
So we are able to work with them. And normally we do random check-ins in the market. We don't have specific days, so whichever day you think you'll get overripe from who, unakuja tu Yes.
Right. That's the best time for you to come. So you started doing this in 2024.
Yes.
Why this business? Kwa sababu unaelewa wewe unakuja hapa, unachagua matunda ambazo zile zime overripe, zenye sisi wenyewe other consumers we will not take. Hatutaki, tunasema hii imeiva sana, hii imefinyika sana. That is what you want.
Yes.
Why did you get into this business? What inspired you? Who even educated you about the opportunity in the overripe fruits?
Yes, something I realized was we are doing a lot of importation, because initially I started with beauty products, and then I realized that there are things that I can make beauty with, like apples and grapes. So that's when I got into dried fruits. I realized that there's a lot of importation of beauty products. Yes, the raw ingredients are coming from Kenya. So things like avocados, they come from here.
Yeah.
So we can actually make our avocado oil. It's the same concept with coffee.
Yeah.
People do a lot of exporting of the raw ingredients, and then they buy expensive coffee from outside.
Right.
So I decided, you know what, let's take what we have and utilize it. Instead of the surplus going to waste and farmers are suffering, vendors are going to losses.
Yeah.
Why don't we just take these fruits and turn them into something that is actually, beautiful and will make you feel good for your hair, for your skin.
Yes.
So basically that was it for us.
Right. So you make beauty products.
Yes.
Alafu pia ukaangalia there are some fruits that you can't use to make beauty products. You started to dry them to make snacks.
Yes.
All right. So what fruits are these that will help us make the beauty products?
So basically it's avocados. So we are very big on avocado oil because one, we do make massage oils, we make body butters, we make hair products.
Yeah.
So that cuts across so many. We also do coconuts.
Yes.
So basically those two mostly do that.
They make the beauty products.
Yes.
All right.
We also do a lot of drying of pineapple peels and also pineapples, which initially we ferment and we're able to get something like vinegar that we use to make our body wash with. So basically those three.
So let me ask you, when you come here hapa kwa soko, unachagua matunda ya aina gani? Kama hapa nimewapata mkiangalia avocado. So you're inspecting. What are you looking for?
So basically we are just looking for something that is overripe. Something kama wewe sasa utasema mimi hiyo imeiva sana, mimi sitaki.
Mimi sitaki kama hii imefinyika sana, mimi sitaki. I will definitely not buy this one.
Yes.
So this is what you want. Kwa sababu pia at the end of the day, this is the one that consumers don't want so much, si ndio?
Yes.
So ukinunua hii unanunua kwa bei gani?
Normally, it's not constant because also of the size of the avocado and how ripe it is.
Yeah.
But basically it moves from 5 shillings to 15 shillings.
Per piece.
So, yes, so we do bargain every time.
Right.
Yes.
Na ukienda pia pale kwa pineapples, you're also buying pineapples as well.
Yes.
When you're scouting for the quality, what are you looking for in the pineapple?
So for the pineapples, we look for overripe pineapples. That is one. We also do a lot of picking of pineapple peels from the people that, they cut them and they sell them in slices. So we get rid of that for them. And basically that's it. Also, it's the same concept. You just look for something that is overripe.
Overripe. Ukienda kununua hiyo pineapple that is overripe, atakuuzia bei gani?
Mostly we sell it from, because a normal pineapple, they sell it at 130 shillings. So this one we'll get it at 50 shillings or 20 shillings, just depending on the size and the quality of the pineapple.
Right. And when you go for the peels, zile peels kwa ule mtu ambaye yeye hatumii peels, amechonga amechonga, mimi nimekuja nimenunua slice mbili pale at 20 shillings per slice. Hiyo peels, will you buy or they just give you for free?
Normally they give for free, but we try as much as possible to give them a token so that it can encourage them to just put the peels in a safe space for us.
Right. So when it goes to the apples, you do the same thing. So you're picking what is also completely overripe, right?
Yes, exactly.
So there's a very thin balance between overripe na pia haijaharibika, si ndio?
Yes.
Unaweza pata kitu iko overripe lakini ukikata ndani unashtuka na what you find there.
Imeharibika.
So how do you manage? Kwa sababu nimeona hapa hamkati to confirm. So how do you try at least save yourself usijikute pale umechukua vitu ambavyo vimeoza?
Normally, you can't avoid it. Those are some of the things that, challenges in a business.
Yeah.
You do find one or two that you didn't actually, expect. But normally just checking it and touching it, it will tell. Like, for example, I did put one here.
Yeah.
So this one I could tell this one is a no for me. So I can tell this one is rotten.
Aha. This one is rotten.
Yes, I told him no, I don't want that one.
This is a no, no, no. So this is a reject, reject completely.
Yes, yes,
All right. So you have to do thorough inspecting. When you notice such a thing, you put it aside. All right.
yes,
So what is the best time for you to come to the market? I know you come on random days. Hakuna ati ile particular day utasema, "I come here on Wednesdays."
yes.
But there has to be that particular time when you feel, this is the best time for me to be in Marikiti. What is that time for you?
So normally we do mornings. It's the busiest time, yes, but it's also the time that you can actually come in and interact with them. If I don't do that, I normally come in the afternoon where the customers are gone and they even have time to put aside for me the avocados and all the other fruits.
Right. Right. Yeah.
Basically, when it comes to now the fruits themselves, we do a lot when it comes to the season.
Yeah.
So if it's avocado season, I try as much as possible to do a lot of coming and picking the avocados.
Yeah.
If it's the mango season, I do the same thing.
Right. Sasa tuko msimu wa what is there in plenty?
So yes. I'm not even sure what we have right now in plenty.
I feel like there's a variety of almost everything, but of course hakuna maembe.
Yeah, hakuna maembe, yes.
Maembe hakuna. So at least you have a bit of a variety to play with.
Yes.
So the ones that
Oh, by the way, the melons are back.
Aha, watermelons are back.
Yeah, the watermelons are back.
Kuna wakati ilikuwa imepotea.
Ah, it was crazy.
All right. So now you're happy you have melons. Do you use the melons as well?
Normally, we don't dry them so much because it takes a long time for the water to come out.
Yeah.
But yeah, we tend to buy for it.
So kuna kijana ambaye anakusikiza saizi anaelewa wewe unatumia overripe fruits to make either beauty products or snacks. Does this business have money? Are you making money out of the value addition of fruits? Kwa sababu at the end of the day, when I get into any business, I want to make some money, right?
Yes.
So can you say there's money there? How have you been able to make some profits from this business?
Anything food, there's always money. Even the mama mboga you see there might be actually making more money than someone who's in the office. So if they're getting 3,000 profit a day.
A day, 3,000 times 30 days, that's about 90,000, which will not go through so much taxes.
Yeah, so that's good money. Yes. Yes, exactly. So anywhere that you put your effort to and your mind to, there's always business.
Right.
And actually, you can never go wrong with feeding people. You can never go wrong with providing something to.
Right.
This is something people will do, whether there's a war, whether there's, the country is in chaos, people have to eat.
Eat, right, right.
Yes.
And are we embracing snacks ambazo zimetengenezwa kutoka kwa fruits? Kwa sababu we have a culture of, si tumezoea snacks kama popcorns, kama ni crisps, kama ni biscuits. Now you're introducing to me a dried mango, a dried apple. What is the market behaving like?
So the market is still embracing, because I would get someone like the person I buy apples from. There's a day they told me, "You dry them. How? Ebu nilete moja nionje." She's also puzzled. What am I going to do with these things?
Yeah.
She doesn't understand how I'm going to dry her apple.
Right.
And she's also the pineapple. They're like, "You dry how? For what purpose?"
Yes, yes.
They still don't understand how. But the export market is very big.
Right.
But in Kenya, people are embracing it slowly. And the most amazing part about being in this season and this era, people are so big when it comes to health and being health cautious.
Conscious, yeah.
So someone will choose, instead of taking junk as a snack, what will they do?
Yeah.
They'll just pick the dried apples, the dried bananas and pineapples.
Apples or pineapples. Yes, yes.
Yes.
So the more we are becoming more health conscious, the more the market for these snacks is growing.
Yes. Yes, exactly.
Great. So leo hapa kwa soko, what are you buying? What are you taking to the factory? Hii ulikuwa umereject tumeweka kando so that we can track the process.
Yes. So for today, we are going with the avocados.
Right.
So we'll pick from him.
Right.
We also pick from another lady from back there. For pineapples, it's not a very big season for it. They're a bit expensive because the person who supplies to me actually brought a whole lorry and she's already sold out.
All right. All right.
She was alone today in the market.
Right.
So we'll basically just do avocados for today.
Are we going to pick any pineapples? Hata kama ni kidogo tuone.
Yeah, definitely.
All right, so we are going to do avocados and we are going to pick pineapples as well.
Yeah, we'll go see. Yes.
Now ukishachukua, it's cash instant. You pay them there and then, ama mko na some agreements whereby you like,
Normally, because of the chaos, I'll just pick and then I'll just sort them later.
all right. So you have a relationship that you have, that you work with.
Yes. Yes.
Yeah, and you're very beautiful. Makes sense why you're in the beauty industry.
Thank you so much.
Great. So let's get into the action. So what we are going to do right now, we will try as much as possible to pack the avocados. Kumbuka yeye anakuja kuchukua ile imefinyika finyika sana, ile ime overripe, the one that you will not take. And instead of it to go to waste, anaitumia kutengeneza beauty products na pia anaitumia kutengeneza snacks ambazo they can last for even a year plus.
Yes.
So we are In Marikiti Market. Before we go with Mariam kwa factory, we do the value addition. Wacha tuzungumze na watu ambao wanauza bidhaa hapa, and we have Kevo. Kevo ni kijana mdogo. Kevo ni good boy.
Ni good boy.
Wewe ni good boy, si ndio?
Kabisa.
Kevo, umekuwa Marikiti Market for how many years? Na wewe hapa huwa unauza bidhaa gani?
Hapa nilikuja on back on 2019, kwa hivyo niko na miaka 7.
Kwa nini ulikuja hapa? Kuna mahali ulikuwa unafanya kazi kitambo ikashindikana?
Nilikuwa nafanya kazi ya kuokota taka, unaona, kwa maploti huko home estate.
Huko ni wapi?
Huko Dandora.
Dandora.
Dandora huko ndani. Sasa maisha venye tukapatana na jamaa akaniambia naweza kupeleka soko ukue kuwa beba beba, unaona? Nikakuja hivyo nikakuwa beba beba, nikaajiriwa na wamama huku. Nao miaka ikiendelea hivyo na mimi Mungu akanibariki nikapata mahali pa.
Hey, uka advance au kuwa ni wenye wanabeba hapa wanapita
Wanabeba mizigo. Wanapita mbio mbio keuti.
Hebu fanya hiyo kisauti. Eh?
Hivyo hivyo.
Ukifanya kazi kama hiyo, umebeba pengine ni watermelon ama ni maembe, unalipwa pesa ngapi per day?
Inalingana, tuseme saa ile kuna wale wanabeba kutoka kwa lori wakiletea hawa au wanauza. Sasa huyo wa lori analipwa around 1500 hivyo per day.
Per day.
Yeah,
hata kama haitamata umebeba gunia ngapi?
Ni lazima umalize like 8 tons.
8 tons. Hizo ni lori ngapi?
Hiyo ni lori moja.
Oh, lori moja.
Lori moja inabebanga 12 tons.
12 tons.
Yeah.
So ukibeba 8 tons unapata 1500 yako per day.
Per day.
Mabega yako imefanya kazi hii town.
Wallahi.
Na saizi hapa venye umeadvance wewe sasa unauza avocado, na sweet melon Na white onions.
sweet melon, na white onion. Yeah.
Wewe saa zingine unaenda kwa shamba kwa wakulima unajitafutia hii bidhaa ama kazi inaendeleanga aje kwako?
Sometimes saa ile imekuwa na shortage, saa ile hawaleti huku, una prefer, ama saa ile imepanda bei, una prefer kuenda kwa mkulima direct kuliko utumie broker hapo katikati. Unaona uende kwa mkulima ndio muongee na yeye. Saa ile unaenda kwa wakulima, sometimes unapata anakuambia niko na matunda, ukienda unapata hata gunia moja haitoshi.
Na amekwambia ako na matunda.
Amekupigia simu, niko na matunda.
Kai. Na umeenda hadi mbali aje?
Umetoka hapa umeenda hadi Murang'a ama Nyeri. Unaona, umechoma mafuta, alafu ukienda hadi gunia moja haitoshi. Sasa inabaki ukae huko utafutililie kwa watu wengine ndio usirudi, Lakini unakuanga umechoma.
Watu wengine, Usirudi bure. Umechoma.
Hapo
So saa zingine unapatanga shortage kabisa ya kitu ambacho unahitaji.
Si ndio?
Lakini sasa soko iko aje? Kuna matunda, wakulima wako na produce ama kunaenda aje saa hii?
Saa hii vitu hatuwezi sema ati haziuko, ziko lakini si mingi. Si ile ati zinakuanga ati variety iko ni mingi, ati unapata melon ni mingi, mananasi ni mingi. Hata sasa hii ukiangalia hakuna mananasi.
Sasa hii hakuna mananasi kabisa.
Sasa hii hakuna mananasi, zimeisha. Hata yenye tunakula ya Uganda.
Oh, sasa tunakula ya Uganda.
Unaona? Tunakula ya Uganda.
Kwa hivyo ule mtu ambaye anaweza tokea na mananasi sasa hii anaweza kafunga.
Hata ukikuja saa hii lori yako mzima inaisha.
Inaisha yote.
Sahi, sahi, sahi.
Alright. Wewe unaweza sema hii biashara iko na pesa. Umetengeneza pesa kama kijana?
Mimi nimetengeneza pesa kama kijana. Siwezi sema hii soko haina pesa kwa sababu venye nilikuwa nikiokota tako na saa hii sivyo niko, ni tofauti.
Tofauti kubwa. On a good day unaweza tengeneza ka profit ya kama how much hivi? On a good day.
On good day 10K.
On a good day profit yako ni 10K.
Hiyo sio 10K.
Na siku ile ni kubaya, yani kamekauka, yani leo imekataa.
2000 to Yeah, sasa ile nimeuza ya mwenyewe iko, lakini mimi napata hiyo 2000.
Profit ya 2000. Alright. Finally, zungumza na kijana mdogo pale ambaye yeye anasema hakuna kazi, anaona kukuja Marikiti ama kwenda kwa shamba kutafuta produce kukuja kuuza hapa ni kazi yenye haina, yani haina class, huku hakuna do na amekaa tu mahali hana kazi, unaweza mwambia aje?
Mimi naweza ambia yule kijana ako huko home, huyo ako huko mtaani, useme ati huku hakuna job, unakuja huku unaanza kubeba, Mungu anakubariki, unaanza kabiashara yako, hata unaweza anza kuuza gapepa, watu wananunua, wanakuja bila paper bag, wanataka hizo paper bag, unauza, unapata Profit yako, unaona? Usikae nyumbani ati useme ati mimi nilisoma ati nangojea kuandikwa. Awai, hakuna kitu ya kuandikwa. Kwenye kulikuwa kuna ajiliano watu washaajiliwa wote.
Kumejaa.
Kumejaa, hakuna nafasi.
No vacancy.
No vacancy.
Alright, thank you so much, Kevo. Asante sana na uendelee na kazi nzuri ambayo unafanya hapa Marikiti na Mungu akubariki kwa hii kazi yako kabisa. Sawa?
Amen.
Thank you. Gota.
Gota.
Alright. Alright, so now I'm here with Pauline na hapa mahali tumekaa, this lorry here, hii ni ofisi yake. Amemaliza kuuza pineapples that were filled in this truck. Habari ya Pauline?
Kwa salama sana.
Asante sana kwa kutuzungumzia siku ya leo. Nataka tu kuelewa hii mambo ya kuuza pineapples.
Karibu sana.
Ulianza at what point?
Okay, hii kazi ya pineapple tulianza hapo kitambo, of which tulikuwa tunauzia chini, tukakuja hivyo kidogo kidogo tukajipata kwa gari. Okay, kwa saa hii kuna shida ya mananasi na si Kenya peke yake, hata UG bado tunateseka kupata mananasi. Okay, tukilinganisha mananasi ya UG na Kenya, pale UG mananasi ni mingi, hapa Kenya yetu ni kidogo, of which kwa siku unaweza pata tuko na magari 20 from UG na hakuna hata moja ya Kenya.
Magari kama hii?
Yeah.
Sababu pia nasikia kuna wale ambao wako na preference kwa mananasi ya Uganda. Kwa sababu umekuwa hapo, ukiangalia mambo ya size na taste, kuna tofauti?
Okay, kuna tofauti ya UG na Kenya sababu ya UG tuseme iko na sukari ya juu kuliko ya Kenya, iko na sukari mingi na pia pale hawatumii zile chemicals mingi pale wanapolima kama sisi.
Kwa hivyo unaenda mara ngapi pale Uganda kuleta mananasi?
Okay, kama kuna wingi wa mananasi tunapata daily.
Kwa hivyo
Unapata truck every day. Lakini kwa saa hii hakuna mananasi. Kama saa hii kwa soko tuko na only one truck, ndio hii hapa.
Ndio hii na imeisha ina few minutes.
Tumeuza ikaisha because watu walikuwa wengi. Na hakuna place ingine tunaweza pata mananasi. Hata huku Thika tumetafuta hakuna.
Hakuna.
Yeah, wenye wanaenda ni kidogo sana, haiwezi fit watu wote.
Na hii truck, na wenye wanaenda?
Hata watu wengi wako nyumbani sababu hawana kazi. Hata ukiangalia around utaona watu wengi wako idle because hawana kazi ya kufanya. So kwa leo tulikuwa na only one truck. Kama ni kubwa inabeba 5000.
Right. Na ikipita pale kwa boda, kwa sababu najua ipite ile Uganda Busia, Kenya Uganda boda pale Busia, hapo kuna tax ambazo mnalipa, tax ambazo mnalipa. Najua kuna pesa ambayo lazima uache pale. Hiyo tax ni pesa ngapi? Is it ngapi? Is it constant? Na wewe kama trader uko sawa ama unaona bado kuna mahali mnafinyika kidogo?
Okay, tukikuja upande wa kubadilisha pesa ya Kenya ndio tufanye nao kazi pale Uganda, tunapata bei imepanda juu na transport pia imeongezewa. Ile transport tulikuwa tunalipa about 70,000 kufikisha mzigo hapa Marikiti, sasa tunalipa 100,000 and above.
So hiyo 100,000 ya transport pekee yake. Hiyo ni umelipa truck, dereva.
Na hujalipa bonda.
So 100,000 ya kuleta hii truck.
Hiyo ni ya kuleta truck tu peke yake.
Na ya kulipa boda?
Bado pia unajua tukifika hapa Kanjo inangojea hii mzigo ikuje itulipishe. So hii gari kusimama hapa lazima tutalipa.
Na roughly mnalipa kama how much?
10 to 8,000, 8 to 10,000.
8 to 10,000.
Yeah.
Kwa hivyo bei ni kubwa kila mahali.
Bei imeongezeka kila mahali.
Right. Finally, kwa ule kijana ambaye pengine anadhania hii kazi ya kukuwa trader, kushughulika na wakulima, kutafuta different crops, unakuja unauza, mwenye anadhania haina faida, haina pesa, unaweza mwambia nini?
Okay, ukikaa chini uone haina faida, kama hujaijaribu kweli hautajua faida yake. Ni vizuri pale kwa biashara ujaribu, upate hasara na upate faida. Hivyo ndio biashara tunafanyanga hapa and that's how we push forward.
Alright. Asante sana Pauline, endelea na kazi nzuri. Mimi nitaendelea kuzungumza na wakulima tuongeze ukuzaji wa pineapple. Sawa?
Thank you so much.
Thank you.